Ya udhibiti wa usafiri majini pia tuna jukumu la kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha hiyo meli kulala ikiwa bandarini. Lakini kikubwa kwanza cha msingi, ile meli ilikuwa haina abiria wala mizigo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyepoteza maisha au mali ya mtu ambayo ilipotea kutokana na hicho chombo kulala hapo katika bandari. Kilikuja na mizigo kutoka bandari moja Gosbek iko mkoa wa Kagera, ikaenda kushusha eneo la Kirumba, lakini ikaja ikapaki pale. Sasa kwa taarifa za awali ilipaki ikiwa salama. Hatua ya sasa bado kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew. Kwa hiyo kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Gosbek na kurudi Mwanza kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio tutasaidia sasa kuanzisha investigation. Tunahisi ile meli labda imeingiza maji ndani, yani meli ilikunywa maji. Kwa hiyo haiwezekani meli ikawa imekaa tu ikazama. Kwa hiyo tunahisi kwa reasonable suspicious, kwa mashaka ya kufikirika tunasema ni kwamba ile meli ikiwa imepaki imeweza kunyonya, imenyonya maji. Kwa hiyo ndio maana ika misbehave, ikabendi upande mmoja na ndio baadaye ika capsize. Lakini reasonable suspicious tunahisi iliingiza maji meli. Sasa kwa nini imeingiza maji? Ndio maana tumeleta wataalamu wafanye uchunguzi. Kwa nini meli imeingiza maji ikiwa imepaki? Kwa sababu taarifa za awali tulizonazo kwamba meli ilirudi salama, ikaenda Kirumba ikashusha mizigo na abiria 250 kitu kama hicho, ikarudi kupaki. Na walio, sijaongea na captain, lakini taarifa za awali tulizopata kwamba waliokuwepo kwenye meli walishuka meli ikiwa salama. Sasa kilichotokea tangu ipaki mpaka hiyo asubuhi, sasa naona wataalamu wakiwepo watafanya investigation, kwa sababu unakuwa ni forensic investigation, kuchunguza kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutajua tu, lazima tutapata sababu. Hatuamini kwamba ni hakuna act of God, yani kwamba tu ni lazima kuna sababu imetokea, kama ni human error au ni structural error ship yenyewe, itajulikana hilo baada ya investigation. Tumeleta mbobezi wa masuala ya uundaji wa meli, kwa naval architecture, mhandisi wa uundaji wa meli, yeye ataweza kuangalia ile bodi yote na nini. Lakini pia tumekuja na mhandisi mtaalamu wa masuala ya engineer, mitambo ya meli. Kwa hiyo kuna mtu ataangalia mifumo ya mitambo ya meli inayofanya kazi, kwa sababu kuna njia za meli zinaingiza maji kupitia mitambo, lakini pia ule muundo wa meli pia unaweza ukaingiza maji ndani ya meli. Kwa hiyo na hao wahandisi wawili wana uwezo wa kufanya investigation na kutupa taarifa.
Baadhi ya wataalamu kutoka TASAC akiwemo mhandisi Samuel Chubwa amesema kubwa kwa sasa wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha kupinduka ikiwa kwenye maegesho ya meli.
Meli inaelea juu ya maji, kwa hiyo kuna possibility nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wa engine, unajua kabisa engine system zake, mifumo yake ya upozaji yote inategemea maji kutoka ziwani. Kwa hiyo entrance za maji ni nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna valve, kuna mabomba mbalimbali ambayo yanasaidia mzunguko wa maji ili kuweza kupoza mitambo. Na kingine pia tuna shaft ambayo inaenda inatoka kwenye sehemu ya meli ambayo inaenda kufungwa kwenye propeller. Hiyo pia inakuwa subjected kwenye maji. Zote hizo zinaweza zikawa ni entrance za maji. Kwa hiyo kujaa kwa maji kwenye meli inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana. Kiujumla, kwa sasa hivi hatuwezi tukawa na jibu la moja kwa moja kusema ni jinsi gani maji yanaweza kama yameingia kwenye meli ile, lakini possibility na uwezekano mkubwa ni sehemu tofauti tofauti za meli ambazo kwa sababu zinaweza zikapelekea maji kuingia. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tunaweza kuidentify, kuweza kutambua chanzo cha maji yaliingia vipi kwenye meli ile kulingana na vyanzo tofauti tofauti. Kingine pia meli zinaundwa katika mfumo tofauti. Kama mnavyoelewa, meli yetu hii MV Clarias ni meli ya zamani, imeundwa mwaka 1961. Kwa hiyo sheria nyingi zimebadilika na miundo imebadilika.
Na mjue kabisa meli inatengenezwa kulingana na matakwa ya mtumiaji na mazingira inapokwenda kutumika. Kwa hiyo kwa mchanganuo huo utapelekea matenki gani yatatengenezwa na yatakuwa allocated sehemu gani. Kwa hiyo tuko hapa kujua ni sehemu ipi imepelekea maji kuingia kwenye meli, kwa sababu entrance za maji kwenye meli ni sehemu tofauti tofauti. Inaweza kawa ni plate kwamba jumba la meli, inaweza ikawa kwenye hizo pipeline zinazoingiza maji kwa ajili ya kupoza, inaweza ikawa kwenye shafti. Kwa hivyo vyote ni vyanzo vya maji kuingia.